Tunaona baada ya Rais William Ruto kuweza kuzungumza katika moja ya kanisa katika mji wa Nyahururu katika eneo la Bonde la Ufa, baada ya kuongea kutoa ile hotuba yake akizungumzia kwa namna gani vijana ambao wameweza kuingia mtaani na kuweza kuandamana kwa amani kushinikiza kodi kuondolewa, lile ongezeko la kodi. Tumeona hawajaingia tena vijana wa kundi la Gen Z kuweza kuandamana. Labda huenda ile kauli ya rais imeweza kuwapa moyo hao vijana.
Ni kweli kabisa ile kauli inaweza ikaleta amani na inaweza ikaleta wanasema kwamba inaleta chachu, lakini pia inaleta kwamba direction kwamba tunaendia wapi. Rais ameona kabisa vijana hawa wamecharuka, umeona. Sasa anasema kwamba mimi nawapa nafasi, nitawapa nafasi ya kukaa na kuwasikiliza kwa kipi ambacho mnakitaka, umeona. Labda kama kwenye hii kodi ninyi mnataka tufanye nini, umeona, au mnataka kipi kiongezeke, kipi kipungue kwenye mswada mzima wa kodi, au ninyi mnaona tufanye nini? Unaona, unajua unaposikiliza maoni ya watu wengi, na ndio uongozi mzuri. Uongozi unaambatana na kusikiliza yale maoni ya wananchi ambao unawaongoza. Unajua ukiwa kiongozi haujiongozi wewe, sikiliza maoni ya wananchi wanataka nini. Kwa hiyo Rais Ruto kutoa wito kwa vijana kwamba kwanza amefurahi kwanza, akasema nimefurahi sana kuona vijana wanafanya maandamano, lakini pia kuwapa hii nafasi ya kuwasikiliza ni jambo la msingi sana. Pale atakuja na maoni mengi sana, na watakapokaa tena bungeni na kujadili, wataona kabisa hawa vijana kitu ambacho walikuwa wanakitafuta labda ni kizuri au ni kibaya. Mwisho wa siku mambo yataenda vizuri kabisa pale Kenya.
Kwa kumalizia, Bwana Bahigeze, tutarajie nini kwa serikali katika nyakati ijazo, au serikali ifanye nini kuhakikisha kwamba wanapunguza hii migomo ya mara kwa mara, maandamano yanatokea, watu kuweza kusababisha labda madhara kwa upande mwingine, kwa sababu rasilimali pia zinapata shida, lakini vile vile hata watu wanapata shida kuweza kujeruhiwa na hapa na pale. Tumeona upande wa polisi, upande wa wananchi wakipata madhara kutokana na maandamano yanayotokea. Labda serikali kwa nyakati zijazo izingatie nini na nini, au ifanye nini kuhakikisha kwamba haya mambo hayatokei tena?
Cha msingi ni kuwasikiliza watu, kuwasikiliza wananchi ambao wao wanaona maumivu makubwa wanayoyapata katika ile hali ambao wanayoipitia kama hapo Kenya. Wao wanaona kabisa ni maumivu kwao. Unajua mtu mpaka maandamano yanakuja pale mtu ambapo anaposikia maumivu ya kitu fulani ambacho kimemuumiza ndo anaenda barabarani. Na ukizingatia maandamano haya yalianza kwenye mitandao ya kijamii, wakaanza kufanya maandamano kwenye mitandao ya kijamii, bwana inakuwaje, imekuwaje hivi na hivi, watu wanaanza migomo inaanzia huko huko juu kwenye mitandao ya kijamii, inakuja mpaka wakaanza kuingia barabarani. Umeona? Sasa kwamba inakuwaje hiyo? Ni lazima sasa serikali kama serikali ya Kenya iweze kuwasikiliza wale wananchi kitu ambacho wanakihitaji wao. Umeona? Lakini pia sio kwamba wasikilize wewe, ni kwamba wananchi wenyewe ndo wape kipaumbele, ni serikali ile pale. Wao watakaa chini watajadili vile vitu ambavyo vya msingi sana ambavyo wao wanahitaji viweze kufanyika. Ndio kitu cha msingi, kuwasikiliza wananchi, serikali iweze kuacha watu watoe maoni, wala pasiwepo mavurugano, kuanza kupigana, kuanza
Asante sana Bahigeze.
Bana, mimi nashukuru sana.
Huyo ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Andrew Nehemia Bahigeze akiwa hapa Mwanza, Tanzania. Hadi wakati mwingine, bye bye.